Asante sana Sekione Kitojo. Na sasa tunampa nafasi Fathia Omar akiongoza kipindi cha Vijana Tugutuke.
DW Vijana Tugutuke.
Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya ukimwi inaendelea kuongezeka kila uchao duniani. Wengi wao haswa vijana wanapata wakati mgumu kuzungumzia hali hii hadharani au hata kwa wenzao kuhusu hali zao. Juhudi mbalimbali zinafanywa kuelimisha umma kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hali kadhalika masuala ya afya ya uzazi katika mji wa Mombasa, pwani ya Kenya. Katika kipindi cha Vijana Tugutuke leo niko na kundi moja la vijana linalojihusisha na kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na afya ya uzazi. Kwanza na waomba wajitambulishe wenyewe.
Kwa majina naitwa Rose Akinyi, mimi ni mwanamtindo na pia balozi katika mradi wa Youth to Youth.
Mimi kwa majina naitwa Maureen Togom, mwanamitindo pia ni balozi wa Youth to Youth.
Kwa majina naitwa Eric Pamba, mimi mwanabiashara na ni mwanachama wa Youth to Youth.
Nahodha wako ni mimi Fathia Omar, na moja kwa moja tuanze nawe Rose. Tuelimishe kuhusu huu mradi wenu wa Youth to Youth, yani vijana kwa vijana, unahusu nini?
Mradi huu wa vijana ulianzishwa na shirika lisilo la serikali la Kijerumani linajulikana kama DSW, na walianzisha wakiweza kufunika vikundi vya vijana katika mwavuli wa kuweza kuwaleta pamoja na kuwafundisha kuhusu afya zao wenyewe, kuweza kujiwezesha kiuchumi na pia uongozi bora. Malengo muhimu ya kuanzisha mradi huu ni kuweza kuwaelezea vijana jinsi ya kujijua kuhusu uambukizi wa magonjwa ya ukimwi na jinsi ya kuweza kujikinga na pia njia bora za kupanga uzazi.
Je, ni kwa nini mlianzisha kampeni hii dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na afya ya uzazi hapa Pwani, au mnafanya kwa raha zenu? Kuna hatari yoyote?
Ndiyo, mradi huu ulianza kwa sababu kulingana na takwimu inaonyesha kuwa uambukizi wa virusi vya ukimwi kwa kila siku unaongezeka, na pia wale watu ambao wako katika hatari ya kuweza kuambukizwa ni vijana.
Nikija kwako Maureen, mnawalenga kina nani hasa kwenye mpango huu?
Ukiangalia takwimu inaonyesha katika eneo la pwani watu ambao wako kwa hatari sana ni wanawake. Asilimia mingi ya wanawake ndo wanaambukizwa sana kila siku kuliko wanaume, lakini bado tunalenga vijana wote kuanzia miaka ya 14 mpaka 24.
Rosie, na kufikia sasa tangu mlipoanza mmeshafikia watu wangapi?
Tangu mradi huu uanzishwe mwaka wa 2003 tumefikia 50% ya vijana eneo la Pwani.
Bado nikisalia kwako Rosie, kufikia sasa mmeshakamilisha malengo yenu kwenye kampeni hii?
Siwezi sema tumefikia kwa sababu kila kuchao kuna maambukizi mapya na kuna watu wengine unaweza waelezea ndio, lakini sio rahisi kwao kuweza kufuata yale ambayo wameambiwa. So ni kitu yenye tunaendelea kufanya na hatutakoma mpaka tuweze kufikia muda ambao tutakuwa tunaona hakuna maambukizi mapya katika jamii.
Nikija kwako Eric, mnatumia mbinu zipi kuhamasisha jamii au kuwafikia umma?
Hilo shirika la Kijerumani linakuja kwa vikundi yetu ya vijana, inatuhamasisha, inatupatia elimu ya kwenda kuwafikia vijana, kwa sababu sisi ni wale wale vijana tunakaa pale mtaani na tunajua vikao za vijana kwa mtaani. So kwa zile vikao tunaenda na tunaweza kujumuika nao na kuhamasisha na kuwapatia mbinu za kujikinga.
Mbali na kwenda mashinani kuelezea na kutumia mitandao, pia wakati mwingine tunakusanyisha vijana mahali, inakuwa ni kama shughuli, ila tumewaita pale kuweza kuwaelezea kuhusu hizi mbinu za kuweza kujikinga na hizo mengineo. Mbinu zenyewe ni kama kutumia mipira ya kondomu ama pia kujiepusha na ngono kabisa, na pia mahali pa kuweza kupata usaidizi wakati wamejipata na shida, kama mtu amenajisiwa. Pia tunawafundisha njia za kupanga uzazi.
Nikija kwako Eric, mnatoa msaada upi kwa waathirika wa virusi vya ukimwi hapa Pwani?
Pia sisi kama kikundi, kuna watu wako na elimu ya kitofauti tofauti. Unaweza pata huwa na hii elimu, kuna mwingine na elimu nyingine, kuna huwa na elimu nyingine. So unapata huo kenye utapatia na mwingine na elimu nyingine, utapata itaweza saidia mmoja mbili wa pale vijana pale mtaani.
Maureen, kando na elimu, kuna kitu chochote ambacho mnawasaidia hawa waathirika wa virusi vya ukimwi?
Ndiyo, tunawafuatilia afya zao, pia kama wako na shida ya kupata dawa antiretrovirals, tunawaelekeza katika vituo ambazo wanaweza pata hizo dawa.
Rosie, nikija